Wakati ambako Mungu anasema na wewe juu ya maisha yako kwamba kuna kitu fulani anatamani afanye kwenye maisha yako ama kuna jambo fulani anahitaji atimize kwenye maisha yako. Kwa hiyo kutokea hiki kipindi ambako Mungu amesema na wewe kwamba anahitaji afanye jambo fulani kwa maisha yako, ziko njia nyingi sana ambazo Mungu anaweza akasema na wewe juu ya maisha yako. Labda anaweza akazungumza na wewe kupitia njia ya ndoto, aidha maono, ama akatuma hata watu kuja kusema na wewe juu ya kile kitu ambacho anataka kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna kipindi hiki ambacho Mungu amekuahidi mpaka kufikia kile kipindi ambapo anahitaji kufanya jambo kwenye maisha yako. Hichi kipindi cha katikati hapa mara nyingi huwa tunakiita kipindi cha kusubiri. Sasa katika kipindi cha kusubiri kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea. Moja kati ya hali ambayo huwa inatokea kwenye kipindi cha kusubiri ni hali ambayo humuonyesha mtu kwamba kile ambacho Mungu amesema hakitaweza kufanyika. Ni hali ambayo huwa inatokea kuonyesha kwamba hakuna dalili yoyote ile ambayo inaweza ikaashiria kwamba kile ambacho Mungu amesema na wewe kitatokea. Ukichukulia mfano mzuri wa habari ya Yusufu, wakati ambako Yusufu amepokea ndoto na maono kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa na ndugu zake watamuinamia, anajikuta kwenye vipindi tofauti tofauti ambavyo hivi vipindi vingi kwa akili na mawazo ya kibinadamu vinakuondolea hata ile hamu ya kusema kwamba kile ambacho Mungu amesema na mimi kitatokea. Hii hali ambayo Yusufu alikuwa anapitia, kuna wakati ambako unaweza kusema kwamba hakuna dalili yoyote ya kile ambacho Mungu amesema kinaweza katokea. Anajikuta yuko katika shida tofauti tofauti, anajikuta yuko gerezani, kiasi kwamba ukifikiria katika hali ambayo anapitia ni ngumu sana kuona hata dalili ya kile ambacho kingeweza kufanyika na kile ambacho Mungu alikuwa amemwahidia. Lakini napenda sana kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza na mstari wa 6, Paulo anasema kwamba ninachojua ni hiki kwamba ile kazi njema ambayo Mungu alianzisha mioyoni mwenu ataitimiliza hata wakati wa Kristo. Hiki ndio kitu ambacho tunapaswa kusimama nacho. Haijalishi ni hali gani ambayo unapitia wakati wa kusubiri lile kusudi la Bwana litokee kwenye maisha yako. Hichi ni kipindi ambacho mawimbi yatapuliza, hichi ni kipindi ambacho utapitia kwenye giza nene, hichi ni kipindi ambacho jua litakuwakia, ni kipindi ambacho mvua itakunyeshea, lakini haya yote yatatokea ni kukuandaa kuelekea kwenye kusudi ambalo Mungu amekuahidia kwamba litafanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo haijalishi ni mabonde na milima kiasi gani unapitia, lakini simama katika lile kusudi ambalo Mungu amesema kwamba lazima litatokea kwenye maisha yako. Nikutie moyo katika hilo. Amen. Mungu akubariki sana.